Na wasalimu katika jina la Yesu. Uzima na mafanikio ni semina ambayo Yesu ametupa kalenda yake. Katika hii kalenda tutamfurahia Bwana kwa sababu kuna majibu ambayo kompyuta isingeweza, ila Roho Mtakatifu ana majibu. Andika kichwa cha somo letu: kutoka katika hali ya ukawaida kwenda katika viwango vya juu. Ukawaida ni kitu gani? Ukawaida ni hali ya ukimya inayomfanya mwanadamu ashindwe kutumia uwezo wa ziada kutatua changamoto zake. Na hapa kuna neno uwezo wa ziada au akili ya ziada. Maana yake ni kwamba tatizo likishindwa kwa mbinu hii, kuna mbinu ya ziada. Kinachomfanya mtu ashindwe kutoka kwenye ukawaida ni kule kukosa mbinu nyingine ya juu zaidi ya kukutoa kwenye changamoto. Sasa ukawaida huzaa kitu kinaitwa uvivu. Ordinary gives birth to laziness. Uvivu ni hali ya kuridhika na matokeo madogo. Sasa kuna maeneo tena ni mengi, wala si eneo moja, ambalo kila binadamu angependa kuona viwango vinafanyaje, vinapanda. Kinachomuumiza kila mwanadamu ni kuona havipandi. Kwa hiyo imebaki, usizani mtu ambaye yuko katika ukawaida hana akili. Watu wengi walio katika ukawaida wana akili. Akili na yenyewe imewekwa tu ndani ya mwanadamu, lakini bado itamhitaji mwanadamu aipambanue akili ilete matokeo ya akili. Ndio maana nasema akili ni raw material. Akili ni malighafi. Sema akili ni malighafi. Ehe, sasa malighafi maana yake inahitaji mchanganyo fulani ili uitumie kama mazingira yanavyotaka. Tayari hata kichaa ana akili, lakini akili yake ni ya kuchukua suruali na kuvaa kichwani. Akili anayo, lakini matumizi ya akili kwa mazingira alionayo sasa ndiyo anayokwama. Kichaa anasikia njaa vizuri, lakini anapokumbuka kula ni jalalani. Njaa anayo na anajua hii ni hoteli, anajua hili ni jalala. Hata ukimpa mkate mpya anaweza akauangalia akautupa, akaenda kula vitu vilivyooza jalalani. So ninaposema kutoka kwenye ukawaida, simaanishi kwamba huna akili ukiwa mtu wa kawaida. Namaanisha kwamba tunahamia level nyingine ya kuidadavua akili na kuitumia sawa sawa. Kama huna akili basi we umekufa. Kwa hiyo kila mtu ana akili as long as you are still alive. Kama bado unaishi una akili. Ninachofundisha hapa na kuchomoa kwenye ukawaida. Kilicho ndani yako sio cha kawaida. Akili iliyo ndani yako sio ya kawaida. Nguvu zilizo ndani yako sio za kawaida. Mnajua kama we ni mtu wa kawaida, mwizi asingekufuata na panga, vibaka wasingekunyatia. Ukishaona wananyata, wameshajua uwezo ulio ndani yako, ndio maana wanakuja kwa tahadhari. Tatizo lako unatetemeka mapema. Uzuri wa maisha Mungu aliyoweka kwa mwanadamu, kile kitu cha msingi ulicho nacho wewe, anayekijua ni jirani yako. Kwa hiyo ni mpaka upate watu wa kusaidia kukwambia wewe sio wa kukaa hapa, wewe sio wa kulia, wewe sio wa kufeli, wewe sio wa mauti. Hawa ni watu wanaangalia kitu kinaitwa potentiality, uthamani uliojificha ndani ya mtu. Sasa kwa nini haya mambo tunafundisha kanisani? Kwa sababu mambo mengi yanayotukabili hatuwezi tukayaepuka kwa fahamu zetu, bali uwezo wa Mungu ulio ndani yetu ukichanganya na akili ulio nayo ndio unaweza kutoka na ukawa na formula, nimetokaje ili nitunze muujiza. Kuna mambo ambayo ni ukawaida. Ni nini? Moja ya ukawaida ni kuto kuboresha mazingira yako. Na hapa nazungumza na watu wanauza vitu vinaitwa magenge, sijui genge. Kuna kitu kinaitwa genge, si ndio? Genge. Mnafahamu kitu kinaitwa genge? Angalia vizuri kama una kumbukumbu. Kama hapo mahali umeishi muda mrefu, kuna mtu anauza mihogo ya kukaanga kwenye kasufuria hivi tangu wewe hujazaliwa mpaka umezaliwa, unaanza akili ya kutuma dukani, unaandikiwa hivi, unaenda pale, yuko na kasufuria kale kale. Mpaka wewe sasa hivi umeoa au umeolewa, una watoto, yuko na kasufuria kale kale. Uongo? Kuna mtu anauza mchicha mahali kila siku fungu nne, tangu hujaoa mpaka umeoa mpaka sasa unasomesha, anauza fungu nne, ana mtaji wa shilingi 2000, kila akaenda kufungasha mbuyuni, kila akaenda kufungasha mbuyuni, mtaji ni ule ule. Sema huo ni ukawaida, haufai. Kwa hiyo kuboresha mazingira, kweli unauza nyanya, lakini Hebu tuboreshe mazingira bana, tusiseme kama kuuza nyanya sio issue, ni bonge la issue, kwa sababu nyanya inaliwa mpaka Ikulu. Kwa hiyo mazingira ndio yatakufanya upate wateja wanaodai chenchi au wanaokuambia keep change. Kila mmoja ana zero yake, ana alikotoka, ana alipo na ana anakoelekea. Hatua zote tatu lazima zionyeshe unapanda, sio unashuka. Ukawaida wa pili ni kukaa kwenye lengo bila kuvuka. Maana kuna wengine usidhani hawajafikia malengo, wamefikia malengo, lakini tunachohitaji ni kuvuka nini? Malengo. Alikuwa analilia kazi, ameshapata kazi. So what comes next? Nini kinafuata? Okay, umeshapata kazi, tutarajie nini? Hapo ndio utamwona mwanadamu anaweza kutoka katika ukawaida, kwa sababu anasema lengo lilikuwa ni eka 10 ndani ya miaka 2. Nimelifikia lengo kama nilivyopanga. Kinachofuata ni heka 50 ndani ya miaka 3. Hapo ndo unatoka kwenye ukawaida, na inawezekana. Mungu akileta message kwa mtu anamaanisha huyo mtu ni udongo wenye mbolea. Hapo mbegu ikikaa lazima izae, lazima imee, lazima izae. Ukawaida mwingine ni mazingira yasiyokupa changamoto. Kuna watu wanapenda sana mazingira yasiyowapa changamoto. Anataka akiwa na duka, Anataka akiwa na duka la nguo hapo kusiwe na mtu mwingine anayeuza nguo. Yaani ukijenga duka pembeni anaanza kuuliza, kwani wewe unataka kuuza bidhaa gani? Anaambia hapa na mimi nataka kuuza nguo tena hizi kama wewe hizi. Kwani usisogea hata mbali, maana hapa sasa pana joto mtaa, pana joto, pana shoti ya umeme. Anaambia hamna shida, tutaenda vizuri tu. Watu wengi wanapenda kukaa kwenye mazingira yasiyo wa challenge, yasiyowapa changamoto. Tunataka biashara za nguo, tukiingia kwenye mtaa ni mtaa wote nguo. Halafu katika wote wanaouza nguo tutatofautisha wa kawaida na wa matawi. Ili mwanadamu aweze kutumia uwezo wake wa ziada, ni lazima mazingira ya mchallenge, yampe changamoto. Mazingira yasiyokupa changamoto, na changamoto ndio kipimo cha akili. Kama hakuna changamoto, hatuwezi tukajua uwezo wako. Uwezo hautoki mbinguni, uwezo uko ndani. Ni wewe kupambana na mazingira kupata matokeo ambayo watu wengi yatawashangaza. Mungu alimwambia Samueli, leo hii nitatenda jambo ambaye kila atakayesikia masikio yake atafanyaje? Maana yake Mungu anamaanisha kutenda kitu ambacho watu hawaamini kama kinaweza kikatendeka. Na wewe ndivyo unavyopaswa kutenda. Toka kwenye kawaida. Uwezo uko ndani. Uwezo uko ndani, umekamilishwa. Wewe mpaka utoke kwenye tumbo la mama yako. Maana yake Mungu alisema hii ni finished product. Mungu anasema huyu tayari, huyu tayari kutangaza ukuu wangu tayari. Hata kama umezaliwa mguu mmoja mfupi, Mungu anajua wenye miguu mirefu hawatakufikia. Kwa sababu kila mtu ana hatima iliyotengenezwa kulingana na umbo lake. Kama hatima yako ni mpira wa miguu, Mungu atahifadhi miguu. Lakini wengine miguu sio kitu. Kwa ndio maana wanazaliwa hawana miguu, kwa sababu miguu haitakusaidia. Kazi yako ni ya kuandika. Kazi ya miguu itakuwa ya nini? Chana na miguu, shughulika na mkono. Kuna wengine wakiwa na macho hawawezi kupata hata 100. Kuna vitu vingine kutamka tu ndio kutampa hela. Kwa hiyo ndio maana mtu anazaliwa ni kipofu, hata umwombee hata kaa aone, lakini ni tajiri kuliko wanaoona.